My covenant as an everlasting covenant between me and you and your descendants after you for the generations to come, to be your God and the God of your descendants after you.
Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kwa kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu wako na kwa uzao wako baada yako.
Na kwa uzao wako baada yako nitakuwa Mungu wao. Bwana akafanya agano na Ibrahimu, akamwambia I will be your God, na nitakuwa Mungu wa uzao wako. Bwana akafanya agano. Agano ni makubaliano, mkataba. Akafanya mkataba na mtumishi wake Ibrahimu. Isaka alipokuwa shidani amefukuzwa, Genesis 26:24, Bwana akamtokezea akamwambia, I am the God of your father Abraham.
Bwana akamtokea usiku ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakukubariki na kukuzidishia uzao wako
Nitakubariki na nitazidishia uzao wako
kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu.
kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Ile covenant Bwana akaikumbuka. Yakobo alipokuwa Genesis 31 anavamiwa, 13 anavamiwa na ule mzee anaitwa Laban. Tena Mungu wa Ibrahimu akamtokezea, Mungu wa agano.
Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo
Mimi ni Mungu wa Betheli, kule ulikotia mafuta nguzo.
na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka, toka katika nchi, rudi mpaka nje ile uliozaliwa.
Mstari wa 24, 29, enda 29.
Ninao uwezo mikononi mwangu
Labani akamwambia, nina uwezo kwa mikono yangu
kukufanyia madhara, lakini Mungu wa baba yako
kukufanyia maovu, but the God of your father
usiku huu ameniambia akisema, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala ya shari.
akamwambia, Mungu amenikanya because of covenant. Sababu ya agano alikuwa ameahidi Ibrahimu nitakuwa Mungu wa uzao wako. Isaka alipoona mashaka, aliposumbuliwa na watu, Bwana akamkujia akamwambia, kuna agano niliweka na Ibrahimu ya kuwa nitakuwa Mungu wa uzao wake. Akakuja tena akamtembelea Yakobo na akaenda kwa adui yake Labani akamwambia, ujihadhari, huyu ni mtumishi wangu, usimwambie neno mbaya wala neno mzuri. Kwa nini Bwana anatetea hawa watu? Sababu ya agano. You can make a covenant, my brothers and my sister. You can make a covenant with God. Unaweza fanya agano na Mungu hata ukitoka hapa, Bwana atakuwa anakuja tu anakutembelea. Bwana atakuwa anakumbuka hata nikiwa hapa nikiomba, atakuwa anakumbuka kuna mtu yuko Kitui, tuko na covenant ya kutembea naye. Atakuwa anakumbuka kuna mtu yuko Murang'a, tuko na covenant tunatembea naye. Hata ukiita Mungu wa huyo mtumishi wa Mungu atakuwa anakuja, sababu muko na agano. Ndio leo tunaombanga tunasema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, sababu ya agano. Kuna kitu Bwana Yesu anafanya leo. Leo kuna kitu Bwana anafanya leo ndani yako. Kuna vitu vinavunjika. Kuna watu wanakuachilia walikuwa wamekufunga. Kuna madhabahu leo zinabomoka. Na kuna mtu leo anapata mlango wa kutoka katika jina la Yesu. Na kuna mtu Mungu anarestore, alikuwa na mali ikaenda, alikuwa na vitu zake zikaibiwa, alikuwa anajiweza, sasa amewachwa mikono mitupu. The Lord is restoring you. Bwana anakurejesha leo, si habari ya kesho. Leo leo Bwana anakurejesha. Utarejeshewa fedha, utarejeshewa afya, utarejeshewa furaha, utarejeshewa maisha yako, utarejeshewa. Utatoka hapa mtu mwingine, utatoka hapa mtu mwingine. Mary Magdalena akawa anaenda, Marko 16. Katikati ya njia akajiuliza, lakini ni nani ambaye atatubingirishia jiwe? Maandiko inasema kabla afike akapata malaika amekwisha kuondoa lile jiwe na amelikalia.
Marko 16 mstari wa 3. Wakasemezana wao kwa wao,
Wakasemezana wao kwa wao,
ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe
nani atakayetuondolea lile jiwe langoni pa kaburi?
mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno.
Kuna watu wamengojea muda mrefu, wanaona mlango lakini hawawezi ingia. Habari njema, kikwazo kimeondolewa leo. Mlango wako uko wazi mbele yako, mlango uko wazi. Walikuwa na hofu wakiuliza, nani ambaye atatuondolea hili jiwe? Maandiko inasema walipofika tayari Bwana alikuwa ametuma malaika mbele. Kuna watu mkitoka hapa, Bwana atakushangaza, utamwaga machozi ya kushangazwa. Bwana atakushangaza, utapata mbele Bwana ametumana, utapata mbele Bwana ametayarisha, utapata mbele Bwana ameandaa, Bwana amekwisha kuandaa hapo mbele yako. Open your heart now. Fungua moyo wako, kuna vitu Bwana Yesu anafanya. Inua mikono yako dakika moja tu. Usitoke nyumba hii bila mkataba. Weka mkataba na Bwana na umwambie Bwana, nikienda nikuone nitakutumikia. Nikienda nikuone, nimeona mtumishi wako ana kazi, nitamsaidia kwa hiyo kazi. Nitamsaidia mtumishi wako kwa kazi hiyo. Kama ni wewe Bwana, niite nije nitembee.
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 Kama ni wewe Bwana, niite nije nitembee. Kama ni wewe Bwana,
Niite nije nitembee.
kama ni wewe Bwana, niite nije nitembee.
Kama ni wewe Bwana, niite nije nitembee.
Osu, ile jana. Somebody pray. Jiunganishe. Unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza Baba yangu, unaweza. Unaweza Baba yangu, unaweza. Unaweza Baba yangu, unaweza. Unaweza Baba yangu, unaweza. Unaweza Mungu Baba, unaweza. Unaweza Mungu Baba, unaweza. Unatawala milele yote, unaweza. Aye, wainua wanyonge Yesu, unaweza. Baba yangu, unaweza Bwana Yesu, unaweza. Unaweza Baba yangu, unaweza. Oh, wainua maisha Yesu, unaweza. Aye, wastahili heshima Yesu, unaweza. Shakatalalala, wainua wanyonge Yesu, unaweza. Baba yangu, wakumbuka yatima Yesu, unaweza. Aye, wakumbuka wajane Yesu, unaweza. Baba yangu, wainua wanyonge Yesu, unaweza. Baba yangu, wainua maisha Yesu, unaweza. Baba yangu, wainua wanyonge Yesu, unaweza. Wasamehe makosa Yesu, unaweza. Shandololololo, wakumbuka yatima Yesu, unaweza. Imba, wainua wanyonge Yesu, unaweza. Unaponya magonjwa yote, unaweza. Baba yangu, unaponya magonjwa Yesu, unaweza. Unaweza Baba yangu, unaweza. Wainua wanyonge Yesu, unaweza. Aye, wainua Daudi Yesu, unaweza. Aye, wastahili heshima Bwana, unaweza. Wastahili na sifa Yesu, unaweza. Unaweza Baba yangu, unaweza. Unaweza Baba. Oh, umenitoa Dandora Yesu, unaweza. Umenitoa na mbali sana, unaweza.
Agano la Yesu, unaweza. Ay, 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 ay. Wainua wanyonge Yesu, unaweza. Oh. Wakumbuka wajane Yesu, unaweza. Wasamehe makosa yangu, unaweza. Aye. Wainua yatima Yesu, unaweza. Aye. Wabariki wanyonge Yesu, unaweza. Baba yangu, saidie na moyo wangu, unaweza. Unaweza, unaweza. Unaweza, unaweza. Unaweza, unaweza. Unaweza, unaweza. Ah. Unaweza, unaweza. Ah. Unaweza, unaweza. Unaweza, unaweza. Wainua wanyonge Yesu, unaweza. Unaweza Baba yangu, unaweza. Unaweza Baba yangu, unaweza. Wainua wanyonge Yesu, unaweza. Wainua yatima Yesu, unaweza. Unaponya magonjwa Yesu, unaweza. Unaweza Baba yangu, unaweza. Waondoa aibu Yesu, unaweza. Waondoa aibu Yesu, unaweza. Wainua maisha Yesu, unaweza. Wabadili Maisha yangu unaweza.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Unaweza, unaweza.
Unaweza, unaweza.
Unaweza, unaweza.
Unaweza, unaweza.
Unaweza, unaweza.
Unaweza, unaweza.
Wastahili heshima Yesu, unaweza.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Wastahili utukufu Yesu, unaweza.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Somebody pray. Woo! Neema. Yes, Lord. Anainua wanyonge Yesu. Anainua walio chini. Wastahili heshima Yesu, unaweza.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Nitakuimbia na sifa zote, unaweza.
Unaweza Baba
Unaweza. Nakuinua Mwokozi Yesu, unaweza.
Unaweza Baba
Wastahili heshima Yesu, unaweza.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Unaweza Baba yangu, unaweza.
Unaweza Baba
Unaweza. Neema. Somebody pray. Yesu anaweza. Hakuna iliyo ngumu. Somebody pray. Somebody pray. Wainua wanyonge Yesu, unaweza. Baba yangu, wainua wanyonge Yesu, unaweza. Wakumbuka yatima Yesu, unaweza. Unaponya magonjwa ngumu, unaweza. Wainua wanyonge Yesu, unaweza. Baba yangu, wainua Daudi Yesu, unaweza. Wastahili heshima Yesu, unaweza.
Wastahili utukufu Yesu, unaweza. Unaweza Mwokozi Yesu, unaweza. Wasamehe makosa Yesu, unaweza. Unaweza. Wakumbuka wajane Yesu, unaweza. Unaweza, unaweza. Unaweza, unaweza. Unaweza, unaweza. Unaweza, unaweza. Aye. Unaweza, unaweza. Unaweza, unaweza. Ah. Wainua wajane Yesu, unaweza. Unaweza Baba yangu, unaweza. Unaweza Mwokozi Yesu, unaweza. Unaweza Jehova Mungu, unaweza. Unaponya magonjwa ngumu, unaweza. Somebody pray. Hakuna isiyowezekana. Somebody pray. Oh. Umeniita kwa majina Yesu, unaweza. Umenitoa na mbali sana, unaweza. Somebody pray. Neema ndiyo imekuja. Yeah. Mwambie Yesu unaweza. Yesu nisaidie.
Umeinua na kazi yangu, unaweza. Umeinua huduma Yesu, unaweza. Umeinua wanyonge Yesu, unaweza. Wainua wanyonge Yesu, unaweza. Wainua huduma Yesu, unaweza. Wabariki wanyonge Yesu, unaweza. Bwana akuinue, Bwana akupe kibali. Wainua wanyonge Yesu, unaweza. Wainua wanyonge Yesu, unaweza. Wainua wanyonge Mungu, unaweza. Wabariki yatima Mungu, unaweza. You are Jehovah Lopa, Jehovah Rapha. You are my refuge, my shelter, my God. You are my strength. Msaada wangu ni wewe. Woi Bwana, woi Mungu, unaweza tu. Usinyamaze Yesu, naomba neno moja. Hey. Usinyamaze Yesu, naomba neno moja. Hey. Umenyamaza sana, naomba neno moja. Na kuabudu Yesu, naomba neno moja. Haye, nakutamani sana, naomba neno moja. Fungua moyo wako tu, ongea na Jehova, ongea na Bwana Yesu, ongea na Jehova. Somebody pray.
Moyo wako tu. Pray. Shandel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 e. Shandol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 o. Inua mikono yako. Bwana Yesu, asante. Asante kwa damu iliyomwagika pale msalabani. Asante kwa neema na rehema zako Bwana. Father, I give you the glory, the honor and all the adoration. I worship you, Jesus. Thank you, Lord. Bwana Yesu, tunaomba neema yako ya ukombozi na ya uponyaji. In Jesus name. Tumpe Yesu sadaka msie makofi. Niko na kazi nyingi nafanya, kuna vitu huko kwa TV zimekwama, nataka nizirekebishe. Nataka watu ambao watasimama na hizo kazi. 1000 yako, 2, 3, please come here. Kuja hapa tumfanyie Bwana kazi. Niko na kazi nyingi zinaningojea na zinataka watu wenye moyo wa Mungu tu. Moyo wa Mungu. Mwezi penye hivyo na mniwachie kazi hiyo yote. Please come. Njoo unipe 2, 3, 1. Si nyingi kwa mtu mwenye moyo wa kupenda Mungu. Mumeletwa hapa na Mungu niwaombee, niwabariki na nyinyi munisaidie kazi. Mumeletwa na Mungu niwabariki na niwasaidie kazi. Munisaidie kazi. Na hiyo si dhambi. Wale wa mama Yesu alifungua kwa Luka 8 ndio walimsaidia kazi. I want between 1, 2, 3. Please come. Uko na hiyo uwezo, ila iko kwa simu, kuja tu. Yes, come. Huenda hiyo ndio Mungu atatumia kukubadilishia maisha. Huwezi jua Mungu atatumia njia gani. Ndio niwe na haraka niingie kuombea watu. Kuja uwe na kitu ambacho utakuwa na claim kwa roho. Unaweza ambia Mungu, kumbuka nilimsaidia mtumishi wako hapa. Kuna mwingine anakuja. Kutoa si uwezo, huwa ni moyo. Ni moyo wa mtu kupenda Mungu kiwango hicho. Si uwezo, huwa ni roho. Ni mtu anapenda Mungu. Kuna mtu ako nao lakini hawezi mpa Mungu, sababu moyo ni mgumu na moyo uko mbali. Wacha nijichukulie mwenyewe. Nipe 2, 1. Acha nianze kwa mama. Thank you. Kwa simu namba hii, tumia hii namba ya M-Pesa, usitumie paybill namba. Tumia namba. Weka namba peke yake. Thank you. Mnasema nini? Namba hiyo. Tumia namba. Thank you, Reverend. God bless you. Msaidie. Leta tu wale uko nayo, nipe. Nipe mami. Nipe tu. Ndio niingie kuombea watu. Wale uko na cash nipe. Give me. Give me please. Thank you so much.
Thank you. Tumia namba hiyo. And God bless you. Asante. God bless you. Hebu inua mkono tu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, mikono iliyoinuliwa kwako naomba uitembelee. Naomba baraka kwa maisha ya watoto wako. Hata Bwana Yesu, hawa ambao wameungana kwa TV wamehusika kama vile mtumishi wako amenena nao. Ninaomba umbariki umama amehusika kupitia television. Ninaomba maisha yake isiwe ya kawaida. Naomba unyoshe mvua yako ya baraka. Na naomba neema ya kutong'ang'ana inayotembea kwa madhabahu itembee kwa maisha ya watoto wako. Hakuna kung'ang'ana, hakuna struggle kwa maisha yao. Naomba neema ya uwepesi, neema ya upenyo katika jina la Yesu. Bwana, nimewabariki watu hawa. Nimetangaza wamebarikiwa. In Jesus' mighty name. You are blessed. You are blessed. Thank you. Saidia huyo mama. Pastor Jacob, msaidie huyo mama. Wale wengine chukua sadaka yako ndio niingie kuombea watu. Hiyo ni ya kazi tu. Sadaka yako ni sacrifice, ulikuwa umekuja kufanya ibada. Tafadhali chukua, lete hapa madhabahuni. Your offering. Your offering. Ama sadaka mmegoma. Basi chukua sadaka, simama. Simama tafadhali. Leta sadaka hapa kwa madhabahu. Ndio tuingie kwa kipindi cha healing and deliverance. Yes, leta sadaka yako tu, sadaka yako ile ulikuwa umekuja kwa ibada leo. Ukasema nikienda na muabudu Mungu na hii. Weka hapo kwa madhabahu. Na wale mko nyumbani vile vile. God bless you. Sadaka ni muhimu, ni ibada yako. Ni ibada yako. Tukienda tumpelekee kitu gani? Ndio ibada yako. Tukienda tumpelekee nini mtu wa Mungu? Weka tu hapo, hata hapo chini ni sawa tu. Simama kwa miguu yako. Nataka tuingie kuombea watu sababu masaa imeenda. Wale mko nyumbani, kuna namba ziko kwa screen. Tumia namba hizo labda kufanya ibada yako. And God bless you. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, ninakupenda. Nisamehe dhambi na makosa. Inua tufunga macho yako, sema Bwana Yesu, nakupenda. Nisamehe dhambi na makosa. Yesu Kristo, andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Kutoka leo maisha yangu si ya kawaida. Kule nilikuwa nimefungwa na nikazuiliwa. Bwana Yesu, nifungue, uniweke huru, nifungue. Soft worship. Kimbia enda. Soft. Chukua mzigo. Nipe strings basi kama umechanganyikiwa. What is happening?
Strings. Stop nonsense. Inua mikono yako.